Mombasa, macho ya Ali Hassan Joho kwenye ground. Nataka kusema hivi, tumesikia watu wa Central wakilalamika wakisema eti mbona nyinyi Wajaluo hamlalamikii serikali ya William Samoei Ruto. Sisi hatuwezi lalamika, hatuwezi. Tumeshazoea sisi kukaa kwenye opposition, na sisi tuko sawa na hii serikali. Nyinyi ndo mulipigia hii serikali, sasa sisi tulalamike vipi na nyinyi ndo muliipigia? Sisi hatuwezi lalamika. Sisi Wajaluo ni watu wajanja sana. Sisi tunapiga kura kwa Raila Odinga, tunakula kwa William Samoei Ruto. Sisi weekdays William Samoei Ruto anashinda Nyanza, anapeleka maendeleo, anapeleka stima, anapeleka barabara. Weekend ndo tumemruhusu aende Central kanisa na apeleke nyama na mchele. Hiyo ndo yenu nyinyi watu wa Central. Kitu ya pili nataka kusema hivi, nataka kuambia mashemeji zetu wa Western, hakuna siku mtu wa Western ama Mbaluya atakaa kwenye kiti kama Mjaluo baada hajakelia. Hakuna siku. Sisi ndo tumewabeba nyinyi miaka yote. Sahii Mudavadi na Wetangula wanadanganya Wabaluya, wanaenda wanakula State House kwa niaba ama jina ya Wabaluya. Shame on you. Acheni kudanganya Wabaluya. Tumeona huyu kijana wa juzi Natembeya amekuja na Atawe. Huyu kijana ni mjanja sana, anawaerevusha, anawafungua macho, lakini hamuoni. Watu wanakula kwa jina yenu na mmenyamaza, mmekaa mmenyamaza. Kataeni, kataeni kabisa. Namalizia na Mombasa. Tumeona kuna mwanahabari anakuja Mombasa kusimama, anaitwa Lulu Hassan, anakuja Mvita. Lulu Hassan, tunakwambia hivi, tunakwambia
Koma. Koma, tangaza kwa Citizen.
baki Citizen, baki Citizen, usikose kazi yako, usikose kazi yako, baki Citizen.
Baki huko. Siasa sio rembo mama. Tutakuramba na nguo zote.
Mvita ni ODM na Mvita ni Honorable Sud Machele miaka 50 zijazo, na sisi hatutishwi, sisi hatutishwi wala hatubabaiki. Tunakwambia Lulu Hassan, njoo mchana, njoo usiku, njoo leo, njoo kesho, njoo kesho kutwa. Mvita ni Honorable Sud Machele. Asanteni.
Asante sana. Kwa majina unaitwa Kidero Jasuba mwenyewe. Mimi nataka kuongelea kwa Waluya kidogo kwa sababu wao ni maanko zangu. Nataka niambie Waluya kitu moja. Waluya, nimesikia mnataka kutengeneza hata nyinyi mkutano yenu. Waluya, mkutano yenu mnaweza tengeneza ya maana. Ni mkutano ya matanga, ni mkutano ya harambee, ama ni mkutano ya ile inaitwa sijui bullfighter hiyo. Mnaweza tengeneza mkutano kama hiyo. Mimi nataka niambie Waluya, kwanza kama mnataka mkue kitu moja Waluya, mimi nataka niambie kwanza Mudavadi. Mudavadi kwake tu ndio MCA alikuwa wa UDA. Kwake MP ni wa UDA. Hadi chief, hadi mama wa kijiji.
ODM ama UDA.
Sasa nataka kuuliza, nataka niulize. Wenda kwa Wetangula. Wetangula at least anajaribu, lakini Wetangula bado hawezi kitu.
It's very dangerous man in Bungoma.
Kwa sababu Wetangula yeye hapo Bungoma anajulikana, lakini nini Western ni kubwa sana.
Very greedy.
Mimi nataka niambie Waluya. Nasikia wengine wanakuja hapa wakina nani wanawadanganya, wanasema ati kabla sisi Wajaluo kama ndio Waluya wakuwe president, ndio Wajaluo sisi tukue president. Bwana, hiyo ni ndoto ya mchana. Kwa sababu ukiona huyu Wetangula, Raila ndo amementa Wetangula. Ukiona Mudavadi, Raila ndo amementa Mudavadi.
Ukiona huyu wa tumbo kubwa huyu anaitwa nani? Huyu Atwoli.
Atwoli.
Raila ndiye amementa. Ukiona anatembea Raila ndiye amempatia kiti direct. Sasa nataka niwaulize swali. Nyinyi pale Western mnaweza kuwa na president mgani? Kwanza mkitaka kuwa president mwende mtengeneze mambo yenu, mkae chini msikizane. Wetangula aseme hii, Mudavadi aseme hii, ndio mtakuwa president. Na ndio mpate president lazima mtafute Wajaluo ndio mkuwe president. Na kama mwezi tafuta Wajaluo, hakuna siku mtapata upresident. Na hata nataka niwaambie, Raila Amolo Odinga asiposhika Mudavadi mkono, Mudavadi hata hawezi simama MCA. Huyu Mudavadi wakati Raila alienda kuapishwa, Mudavadi alijificha kwa nyumba, yeye na Kalonzo Musyoka. Raila kuwauliza kwa nini mkutokelezea, Mudavadi alijibu nani? Baba, mimi naogopa kushikwa. Sasa nikuuliza, haya anaogopa kushikwa. Sasa nikuulize, mtu kama huyo anaweza kuwa president wa Kenya?
Hawezi.
Huyu Mudavadi huyu alinunuliwa, yeye alinunuliwa na Ruto, ndio kwa sababu unaona pali yako hapa amenunuliwa tu.
Hata vile jengo.
Yeye amekaa tu hapo ni kama mzigo. Yeye kazi yake ni kwenda kuangalia penye Ruto nini amekula, kama kuku imebaki kidogo akule hiyo kuku. Sasa mimi nataka niambie Waluya, nyinyi mtu mnaweza tuseme tu mwenye anajaribu kidogo ni huyo anatembea mwenye amekuja huyo. Na kama anatembea huyo, msipomchunga sana huyo ndiye anaweza kuwa kingpin wa Waluya.
Tawe.
Kwanza Atwoli wewe umekaa kwa hii kiti ya wafanyakazi hii.
Kotu.
Kotu hii.
Anapinga wafanyakazi.
Umekaa miaka sijui 100 na hakuna Mluya yeyote mwenye ushaipeleka kazi.
Na hajasaidia. Anapinga mshahara ya wafanyakazi.
Hapa Kalomani hajai ana hata kazi. Analalanga hapa kwa kiwanja. Lakini wao ndio watu wa kwanza nakuja kutetea Wetangula na huyu Atwoli. Sasa Atwoli ya kazi yako unaweza fanya ya maana ni kuoa na kutafuta wa Msile wa TikTok ukiongeza wanawake na kutingisha tumbo na kusema hii imeenda sijui hii imechukuliwa.
Wasichana wadogo wadogo. Shenzi.
Na nataka kuambia, nikirudi kwa babu kidogo, mimi nataka niwaambie viongozi wa Jaluo wa mama nini wa MP, bwana wa Jaluo, msiporekebisha siasa yenu hakuna pale mnaenda, kwa sababu Wajaluo yeye anatakanga tu akishapata kiti, Mjaluo hata ukimpigia simu hawezi shika simu yako.
Mwambie shenzi boy.
Sasa sababu amewashinda kwa sababu babu at least kumpigia simu atashika, lakini wao wenye wamebaki wanafuatanga tu matako ya Raila Amolo Odinga na kazi wafanyi. Watu kama wakina Millie Odhiambo wamekaa kwa viti, kazi yao tu ni kizungu mingi na hakuna kazi wanafanya. Ukipata nani kama huyu nani alikuanga wa Suba nini huyu nani John Mbadi, kazi yake ni kizungu mingi na makasiriko mingi, hakuna kitu amefanya.
John Mbadi.
Hii barabara ya kutoka nini Sindo hadi kwenda Nyandota hadi Gwasi. Si huyu Ruto mmoja unda ameenda akatengeneza hiyo barabara, ameanza hiyo project. Wewe umekaa kwa hiyo kitu miaka yote, hakuna kitu umefanya. Sasa saa hii babu, wewe popote huko, toka nje utembee Nyanza mzima. Ukishatembea Nyanza mzima, wewe ndio utakuwa kingpin wa Wajaluo, kwa sababu wenye umebaki ni mastinji. Na alafu ukishakuwa kingpin, tafuta Ndindi Nyoro msaidiane na yako 2027 msimame kama president.
Na Murkomen.
Baba, hao wengine wamebaki, wao ni bure. Na Gachagua popote yako. Mimi Gachagua nataka niambie wa Kikuyu, Gachagua stress inamsumbua ile mkutano ya jana, kwa sababu ameona Wakikuyu wameanza kumgeuka.
Aende na koti kubwa zake.
Gachagua, wewe ulinunua kiti yako, wewe kaa hizi miaka 5 kiisha, wewe enda nyumbani. Kwa sababu wewe hakuna kitu unafanyia Wakikuyu. Wakikuyu ndio wanalia sasa, wanaambia baba siende AU. Bwana, sisi tukuambia mpigie Ruto kura. Kuleni hiyo ujeuri wenyu, kuleni hiyo maombi yenyu, mtahangaika hadi unaona hizo ploti zenyu, mtaishi nyinyi wenyewe, kwa sababu nyinyi hata mwezi kaa kwa nyumba 5,000. Mko na maploti, mnaenda kuishi kwa nyumba ya mabati. Nataka niambie Wakikuyu, kila mtu akae kwa mlango ya mama yake. Kama si hivyo, muende maandamano nyinyi wenyewe, nyinyi ndio mko na shida, sisi Wajaluo hatuna shida, sisi tunaishi mzuri.
Thank you, thank you, thank you, West. Thank you very much.
Haya, asante sana. Mimi naitwa Oscar Kiprono kutoka Uasin Gishu County, mtu wa UDA damu.